Naam, bwana, kwa mwaka huu hapa 2025 kama tunavyoelewa kwamba kuna jarida la Forbes Magazine, ambapo hili ni jarida ambalo limepata umaarufu kutokana na wamekuwa wakizungumza kuhusiana na mambo ya revenue, mambo ya viasi, mambo ya miamala, mambo ya pesa, vima wanasema. Umeona bwana, yani issue ya utajiri kwa kifupi. Sasa hawa Forbes bwana huaga kila mwaka wanakujaga na listi ya wasanii ambao wana pesa zaidi, wanakujaga na listi, yani wanakujaga na listi za matajiri katika kategori tofauti tofauti kama vile wasanii, wafanyabiashara, maraisi, umeona mpaka wameshindwa tu kutoa takwimu za wale watu wa falme za Kiarabu kule. Wale jamani mazilionea, sio mabilionea, wale ni mazilionea, lakini wako low key, hawataki kufanyiwa takwimu. So ukiachana na hao, huku sehemu nyingine katika nyanja tofauti tofauti Forbes huaga wanakuja na listi ya kulingana na utajiri wa kila mtu. So kwa kifupi, kwa sasa hivi ukiachana na issue ya Marekani ambapo tunaelewa kwamba Elon Musk nadhani atakuwa bado anaongoza kwa sababu ya the way ambavyo kampuni yake inavyozidi kufanya vizuri. Tunazungumzia SpaceX. Tesla nadhani mambo yamekuwa sio mazuri, japokuwa baada ya Trump kupata urais zile hisa za Tesla zilipanda kwa ghafla sana. Lakini this time around ni kwamba tunataka tuzungumze upande huu hapa wa Afrika Mashariki, Tanzania na Afrika kwa ujumla, au vipi bwana? Sasa unaambiwa kwamba Mo Dewji ambaye amekuwa ni bilionea namba 1 hapa Tanzania kwa miaka mingi, basi anazidi kukamata nafasi hiyo na utajiri wake unazidi kupanda na renki yake inazidi kuwa nzuri zaidi kwa Afrika nzima. Unaambiwa kwamba jarida la Forbes kwa mwaka huu hapa 2025 limemtaja mfanyabiashara wa Tanzania Mohamed Dewji au Mo kuwa ni miongoni mwa watu matajiri zaidi duniani. Yani huyu ni miongoni mwa watu matajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wa USD dola za Kimarekani $2.2 billion. Yani huyu jamaa utajiri wake ni bilioni 2.2 za Kimarekani. Sasa hizo bilioni 2 wake sio milioni, jamaa amefika kwenye bilioni, sasa hivi ana bilioni 2.2. Sasa ukipiga mahesabu haraka haraka, huu ni utajiri wa Kanye West huu. Kama sio Kanye West, Jay-Z. Umeona bwana? Nadhani amemzidi Jay-Z ukiangalia. Sijateki takwimu za marapa bado, lakini kwa haraka haraka ni kwamba Mo ni tajiri kuliko Jay-Z. Ukiangalia kwa hizo takwimu za Forbes. Umeona? Ambao hizo pesa za bilioni 2.2 ni sawasawa na shilingi trilioni 5.7 kwa pesa za Kitanzania. Kwa hivyo basi Mo anakuwa ni tajiri namba 12 Afrika na namba 1 Afrika Mashariki kwa utajiri huo. Kwa hiyo kama Mo ni tajiri namba 1 Afrika Mashariki, it means kwamba ni namba 1 pia Tanzania. You already know automatically. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo orodha ya mwaka huu inaonyesha kwamba utajiri wa Mo Dewji umeongezeka kufikia dola bilioni 2.2 kutoka kwenye dola bilioni 1.8 aliyokuwa nao mwaka jana. Na pia vile vile wamebainisha kuwa utajiri huo wa Mo Dewji kwa mwaka huu 2024 umeongezeka kutokana na dola bilioni 1.5 hadi dola bilioni 1.8. Umeona bwana? Kwa hiyo huyo ndio mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji, na huo ndio utajiri wake. Amekamata nafasi ya 12 Afrika nzima. Namba 1 obviously tunajua kwamba Aliko Dangote atakuwa ameikamata. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.